Mmeamka mkisikiaje?
Niliamka tu nikisikia nausea, kama kizunguzungu.
Girl, usijali. Imagine hiyo ni mambo ambayo hata mimi yalikuwa yananifanyikia. Ita get over. Trimester ya kwanza ndio kabaya. Ya pili utaenjoy.
Lakini nasikia tu nimechoka, mama.
Umechoka sana. Oh, sasa unaona kama leo unataka kukula nini? Lakini ulilala vizuri. Unajua kulala ndio ninataka kujua kama ulilala vizuri. Ulilala vizuri, unasikia vizuri. Na huyo Joy alikubovya. Unajua, oh, huyo ni namuogopa, alikubovya.
Naona kama tu nimedouble decker.
Ah, ya saa hii kwa sababu sasa kitanda ama tuhame hii nyumba. Ah, saa hii budget haiwezi kubali. Na geko kamtoka akajatoka. Joy!
Na ujue hizo miaka 3 nimekuacha nazo ni enough za kufanya uniheshimu.
Joy! Hey. Ni nini sasa umefura?
Sijafura.
Ukiesa bust.
Ni morning face.
Oh, yeah, help me understand. Kwani morning face inakaa kukaje, Joy girl? Uo, mtu anaamka hivi.
Lakini niko sawa, sijafura.
Okay, I see now. Umesalimia your sister. Nikiramwetia. Sasa si ulikuwa na blackmail kwa sababu I don't know she's pregnant. Now I know. Now where will you get the money? And furthermore, I'm very happy I'm becoming a grandma and I'm very happy my girl is
Bora kulipa ile ya before.
Hiyo ni mambo yako.
Ni tu.
Hakuna kitu anakulipa. Na by the way, nimeita hapa mkutano. We were just talking about discussion about whatever. Hiyo ni mambo ya wazazi. Hauwezi elewa, utaget.
Ama unipe itu counselor.
Tigana na indo ciene, Joy. Joy, tigana na indo ciene. Ngai. Kwani haunisikizagi, girl? Ndauga utigane na indo ciene tu woi, uikare thĩ haha. Now I have called this meeting. I need this house to be in order. Joy, now you know co-parenting is over. Nĩ ũramenya ũguo? Unaona nimeandika nini? Rules are Joy as a nun. Okay. Eh? Rules, yeah? Rules, whatever. Bora ni Joy ako hapo. Na aunt ako hapo. Unajua hivyo? Bora nimeandika hivyo. Rule number 1. You have to grow up. Unajua sahi?
Mom, kwani
Yeah, you have to stop behaving like a young child. Ndũtiga kũnduta. Ni nini ure? Ngai. Ngai. Mũtinyitĩre ũyũ. Anataka kuniva ndũngĩnjĩra ndĩhure na nĩngwĩhura. Niambie nijifanye hivi. Sasa
venye ulikuwa unatufanyia.
Ngai. Joy. Joy.
So umesema ni
So nimekwambia grow up ukajua sasa unaweza kuona nipaka mate. Tiguo. That is not growing up. Growing up ni ujue princess sahi hawezi take care of you. Sahi you have to be a grown up girl. At 21 uko na kipande, uko na yellow fever, uko si ulichukua passport, si auntie yenu aliwachukulia anyway alinisaidia. Uko na nini kingine? Uko na insurance? What else don't you have?
Insurance bado.
Kwani ile insurance inakuwa nimechukua ya health, hiyo sio insurance.
Mimi nilitolewa juu nishamaliza shule.
Oh yeah, now you have to be independent. Now that is where the point number 2 comes in. You have to look for a job.
Si ulikataa kunipeleka university?
You refused to do the HR. You said you want to be a criminal. What did you say? Criminology.
Law.
Yeah, you said law. Whatever. Me, I wanted you to do HR. You said you want to do HR, whatever that one is. So you know where to get a job. Ujue sasa, ujue this house is under you. Princess sahi hawezi weza kuwa na inama inama.
Ay, mama, acha kumfanya mnyonge na yeye hajakataa.
Sijasema amekataa, but si mimi nina look out for my kid. Si mimi na look out princess ama unasemaje? Si ndio si nina look out for you. Si mimi na look out for my princess. Na look out for her. Siwezi taka achoka choke. Mike glad kid hakatafika huku kakuwa kamechoka. Ati kanaka hivi kanasema na huyu shishi yangu alikuwa ananicheza. I want to be the
Si hata upumue, mam, unanisomea tu hata usisikie hata kile unasema.
Si kukusomea na kusomea na kupatia rules and regulations, girl.
Welcome to Bed Palace Kenya, home of quality, affordable and luxurious beds and sofas. Visit our showrooms in Thindigua, Kiambu Road, opposite Quickmart, as well as Roysambu Thika Road. Dear client, Take advantage of our 20% discount. We do deliveries countrywide. Call us on 0725 414 842 or 0728 011 011. Bed Palace, the ultimate solution to insomnia.
Sasa mimi ndo nitakuwa nafanya kila kitu eti?
Yeah.
Ha?
Utakuwa unapika, unaosha hii nyumba vizuri na unatuangalia maslahi sisi wote.
Huwezi pika? Si nitakuwa nakaanga kitunguu napata kaa imekaangwa, haiwezi kuaffect ka isha kanyanya.
Mom, naweza pika.
Oh, unaweza pika?
Eh.
Si nimekuwa nikipika.
Okay, ni nini inaweza kuwa inakudisturb basi kati ya hizo vitu?
Hakuna, hakuna.
Mom, sina shida. Tunaweza fanya tu kazi polepole.
Oh, so hakuna kitu inakusumbua. So ni mimi na overreact. Okay, so
Ni unanitafutianga tu, unatafuta, unatafuta.
okay, let me number two then I am changing. Princess anapika siku zenye anataka. Princess cook when she wants. Anaosha nyumba when she wants. Akisema hataweza una come in hard very fast. Hii unajua?
Na kama nitakuwa kazi yenye nitapata.
Sasa itabidi umejipanga, utakuwa unaamka mapema unajipanga. Sasa juu sijui sasa utafanya nini? You will have to wake up early. You have to wake up early, unampanga na unanipanga. Juu unajua sasa first trimester is very disturbing. When you get there you will understand what we are saying.
Lakini mom, si ungewaka hata tutafutiage house help kama manager hivi.
Joy, makosa ilifanyika.
Kwani hatukuwa planned kids?
Oh, niliwaambia hamkuwa planned hata kidogo. Ni kujipata nilijipata. Oops, it was an oops. Nyinyi wote wawili. Kwa sababu unaona baba yenu aliwaacha. Kuwaacha ni kumaanisha nini? Mimi ndiye mama na baba wa hii nyumba. Na Joy tiga gwĩka mwarĩ wa nyũkwa ũguo we. Na tiga kũmwĩka ũguo tondũ ndũnjiguaga. Mama kaĩ wagũire na ngoi we. Kwani uliangushwa na ngoi Joy? Na sasa ujue saa hii tuko masaa ya lala salama. Kwa sababu huyu she's no longer ours. Baba mtoto anaweza amua anataka waende kwao. Twike atia? No maumire mathie, she's no longer under my rule.
Tubaki wawili it's even easier, mimi na wewe.
Na sijakataa tukibaki sisi wawili, na si ndio maana ninataka ukue. Akienda ukue ready to step in as the firstborn.
Si amkujii sahi. Eh.
Kare kũnyingatĩra ũranyingatĩra mwana. Si ati juu amepata we. Usinikafukuzia mtoto wewe. Kama hakuna mtu hadi saa hii venye mmekuwa wakubwa hivi, hakuna mtu nimefukuza kwa hii nyumba. Who are you? Who do you think you are to throw her outside? The father has to come and take the girl well.
Sijui.
Na sasa saa hii pia wewe nitakuwa nakubovya macho kwa sababu saa hii at 21 pia you easily you can leave me. Na naona ni kama hii nyumba mtaniwacha nikiwa peke yangu na nitaumia sana. Ino kuna leo smile. Unaona venye umesmile? You are like Inda. Haka kama mama katajua nani katakuwa kanapigia kelele, katajua ni nani katakuwa kanatuma tuma. Si ndio Joy? Na sister yako asikawahi kosa chai na kitu anaweza uma kwa hizi vikombe. Unaona?
Sashakula.
Tauta ici rĩ, akakena kĩndũ gĩa kũnyua, tebu toka uende.
Aki mom, nitanona ukiendelea kunirudisha hivyo sana.
Hey.
Kwani unataka katoto ka?
Unajua hizi ndugo zile za nini saa hii za ku lose weight.
Sasa kwani unataka kama my grad kid kakuja kakiwa underweight, my darling? Si nataka kakuja kakiwa healthy. Eh? Kwa kliniki ya next ni lini niandike hapa to do list ndio nikupeleke?
Tarehe 5.
Eh? Fifth. Na nĩ tũgathiĩ no nginya ngagũtwara. Na umekachukulia lawyer. Unajua siku hizi watoto wanachukuliwa lawyer. Just yeah, umekachukulia. I have a friend who is a lawyer.
Bado ni mapema.
Ah, nini nataka kukua lady. Wewe unakanunulia nini? Kawa grad kid. Ndwaragie tũrĩkie mũcemanio ũyũ ũthiĩ.
Alishanunua kajazi ka Arsenal.
Kajaze tu na kinyaza.
Iko na kakinyasa.
Ayayayayaya. Ah! Na kwa nini hukuniambia? Ninaona umeanza ku grow up. Kumbe ni mimi ninakujajigi vibaya girl.
Si ndio?
So leo unataka kufanya nini leo?
Leo.
Nĩũrathiĩ nduka-inĩ tunaenda kazini.
Si unipe off niende na marafiki zangu.
Joy wĩiguaga wĩra ũkarwara. Unasikiaga kazi, so sirio nani unadhani anaenda kwa shop na mimi ku na leo ni siku ya kuchukua new stock.
Si hata unajua nafaa tembee. Si ndio? Si ndivyo uliambiwa hospitali?
Na tunaweza enda na yeye, haina shida.
Eh. Wewe ndio unamfanya akae mnyonge na yeye mwenyewe anataka kufanya.
Okay, wewe uko na pesa za kwenda huko uko na pesa za kwenda na hao marafiki zako?
Si atanilipa deni yangu.
Hakuna pesa anakupatia.
Ananilipa.
Ndukagerie kũmũnengera ciringi ona ĩmwe. We said we are saving for the grandkid.
Unajua tunaenda pamoja.
Gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ, tunaenda naye kazini. Theca nja, theca. Si umesema hutaki our, umesema hutaki kukua in the company of parents, githece. Tuongee mambo ya wazazi.
Ndũngĩ understand.
Basi nikienda usiniulize mahali nilitoa pesa.
Joy, tamakani ũkũnjĩra kũrĩa ũkũruta mbia icio tondũ si ati nimesema uende ati uende nje. Na nataka uko unaniangalilia. Sasa you have to be my snitch.
Angalia nini?
Uniangalilie nani anampigiaga juu siku hizi saa 6 za usiku lazima simu ilie, nasikilizaga. Haya, na asubuhi tu kuna tu message tunaingiaga tutano na kuwaga nimecalculate those ringtone. Sasa saa hii ujue sisi wote ni wazazi, ujue uko na watoto wawili. Hako ka terrorist na haka, lakini haka najua katakuwa kazuri, si kama haka. So uko unanisinichia everything, every movement unaniambia. Tiga guthukiria ũthiũ. Na ujue hatuendi na wewe kasi, ile fubi inaweza kuonyesha kifubi saa hii. Siwezi taka uone moto. Utakaa hapa kakichelewa hivi uniambie kama hakatarudi. Nielekee thiĩ. Kuna kitu unahitaji. Na usikasa, ukisikia anything you holler at me. Ama uite wa Grace. Ukiweza ona ni kama niko mteja huu, unaweza pigia wa Grace akukujie koma, you sleep, you relax. Me I got you, me as your grandmother.
Grandmother wa nani?
Wa mtoto.